دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني سفيني تجسد معنى شعوري.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن أكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil-haqqi fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Wa idh qataltum nafsan faddara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati aw ashaddu qaswa fa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluna nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa barikuna min ash-shahidin wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. La zala hadithuna ya'khudhu tariqahu an wasfi bal awsaf bani Israil. Hawa ni watu ambao bado wanaelezwa katika sura hii, Suratul Baqara. Na Waislamu walikuwa na tamaa kubwa sana, masahaba pamoja na Ansar na Muhajirin walikuwa na tamaa kubwa kwamba hawa watu wataslimu siku moja, wanamfuata Mtume Muhammad, na walikuwa wanawapenda sana kwa sababu wao wanaonekana wako karibu zaidi na Uislamu, kwa sababu imani yao, kwa sababu ya vitendo vyao. Sasa aya zinazokuja mwisho hapo tutakuja kuonyeshwa namna ya Waislamu walivyokuwa na tamaa nao. Sasa ile tamaa iliondoka baada ya kusimuliwa hayo, kuanzia mwanzo huko mmeonyeshwa bahari imepasuka, wengine waliokufa wakafufuliwa, mkasikia mpaka Mungu anaongea na Nabii Musa, mkenda mpaka mkaonyeshwa namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kulinyanyua jabali akalirudisha, mkapewa kitabu cha Taurat, mkapewa manna na salwa, yani hayo yote. Alafu watizameni hawa, mnatamaa kwamba wanaweza kuingia katika dini yenu. Kwa hiyo leo tumeingia katika aya takriban 61, 61 na 2. Tutaanzia hapo innal ladhina amanu walladhina hadu, alafu tutakuja tutateremka, tutazipitia kisa cha Baqara kiraman, kwa sababu mnakijua, tumeshakizungumza, lakini tutapita kiraman. Lakini aya hizi za mwanzo zinawazungumzia watu waliokuwa na iman kabla ya Bwana Mtume Muhammad. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini katika nyuma zilizopita, watu waliokuwa na imani ya mitume wao waliopita, wakawaamini mitume wao. Walladhina hadu, na watu waliokuwa katika dini ya Mayahudi. Wanasara, na watu waliokuwa katika dini ya Wanasara. Hadu ni Mayahudi, Wanasara ni Makristo. Wasabiina, na watu wenye kuabudu nyota. Makundi hayo yote, man amana billahi wal yawmil akhir, yeyote atakayekuwa na imani sahihi ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake na siku ya mwisho, falahum ajruhum inda rabbihim, basi wahakikishe kwamba ujira wao wataupata mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawatokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Innal ladhina amanu, hakika walioamini. Walioamini akina nani hao?
Ndio nazungumziwa walioamini kabla ya Mtume Muhammad, alafu wakaja wakamkuta Mtume Muhammad nao pia wakamwamini. Kwa hiyo ukimwamini Mtume Muhammad wakati wake tayari wewe umeshaingia katika Uislamu. Sasa Mayahudi walikuwa wanajua ujaji wake, lakini hawakufuata hilo. Sasa wanaozungumziwa hapo ni Mayahudi waliopita kabla ya hawa Mayahudi walikuwepo katika zama za Muhammad, waliomdiriki Muhammad lakini hawakumsilimu. Lakini wenzao waliopita kama walikuwa wema katika imani zao, manake wapo wema, sio Mayahudi wote walikuwa wabaya. Sasa wale waliomwamini Mungu na siku ya mwisho katika Mayahudi, na wale waliomwamini Mungu na siku ya mwisho katika Manasara, na wale waliomwamini Mungu katika Sabiin. Sabiina wa Sabai ni watu gani hao? Kuna tafsiri nyingi katika hao watu. Baadhi ya ulama wanasema sabiina ni watu wenye kuabudu nyota. Wengine wanasema la, ni watu katika majusi walikuwa wakiabudia moto. Wengine wanasema la, ni watu ambao walikuwa wakisema la ilaha illa Allah na wakidhani kwamba wanamfuata Nabii Nuh. Wengine wanasema la, ni kundi la watu ambao hawa imani yao wanaamini kwamba hizi nyota zina athari fulani, kwamba ndio mpaka leo tunasikia leo wacha ninunue gazeti nitizame nyota yangu. Sasa kulikuwa na watu zamani wakiamini kwamba athari zinatokana na hizi nyota, ndio watu wanaitwa asabi wasabai. Wengine wakasema la, wasabai ni watu ambao wamo tu wameacha dini ya hao ilokuwa ni dini ambayo imetangazwa katika zama zao, wao wakazua mambo mengine ambayo wala hayamo katika wakati wa dini. Ala kulli hal, riwaya zinazoonyesha hapo wasabiuna ni wale wenye kuabudu nyota au kuabudu malaika, na malaika pia wameabudiwa. Sasa hawa watu kama wataacha imani zao batil, wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo mema, kigezo cha kupelekwa mtu peponi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kutenda amali njema, na kile ambacho ameambiwa akiamini wakati ule, kama kipo ni kitabu cha wakati ule akiamini, kama ni mtume yupo wakati ule amwamini, ndio imani yenyewe. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu hao wala hawatohuzunika. Nini maana ya kuwa na hofu na kuhuzunika? Mtu anapokuwa anakufa huwa kuna mambo mawili yanamwandama, hofu na huzuni. Hofu kwa kule anakokwenda, hajui atapokewa vipi. Huzuni kwa wale anaowaacha. Mara nyingine ni baba, yeye ndo mchumaji, yeye ndo mtafutaji. Sasa anakufa, anaacha vitoto vingine hata miezi mitatu havijafika. Huzuni kubwa, huyu atalelewa na nani? Nani atamtizama mpaka akue? Anaondoka, lakini anaacha timu huko ya watu walikuwa wanamtegemea, wake na wasiokuwa wake. Sasa huzuni lazima pale itatanda. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtu mwenye imani, na hii imezungumzwa katika Auliya Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, sema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Unaona neno hili limetumika, wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu wa haki, kisha wakawa na msimamo katika jambo hili wasigeuke, siku ya kufa kwao wanateremkiwa na malaika. Wale malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike. Ndio lile la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hili neno lina siri kubwa, lina maana kubwa. Kwa mimi na wewe tukiwa na imani sahihi na tukisema Mola wetu ni Allah na tukamwabudu na tukafanyia kazi jambo hilo, siku ya kufa malaika akija kutoa roho yako huwa anakuambia maneno haya, tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa ni wale wenye kutoa roho, wanawaambiaje? Alla takhafu wala tahzanu. Kwanza wanakuambia usiogope. La takhafu lima tukbilu ilaiha, usiogope kwa kule unakokwenda. Wala tahzan lima tatrukuhu khalfak, wala usihuzunike kwa unachokiacha nyuma yako. Kama ni watoto unawaacha, Unaacha mali zako, unaacha mke wako, unaacha maisha yako ambayo hujui msimamizi wake nani. Usiogope. Ndio Allah akasemaje, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Tizama tuliposoma kisa cha Nabii Musa, kuna watoto mayatima tu wamewekewa hazina chini ya ukuta, ukuta unaanguka. Ili usianguke, Mungu alimtuma Musa nabiyun karimun bal kalimullah, na nabii mwingine Khidr, kasimamieni kazi hii, nyinyi ndio mtakaojenga ukuta ule. Anatumwa mtume, anapewa kazi ya kujenga ukuta kwa sababu mali ya mayatima ambao wakana abuhuma salihan, baba yao alikuwa mwema. Kwa hiyo wema wa baba yao Mwenyezi Mungu hajaupoteza tena. Mufassirini wanasema bali alikuwa baba wa saba, wala hakuwa yule mwingine wa kwanza. Lakini wametumwa kuonyesha kwamba Mungu anatawala maisha ya watu wako hata ukiondoka duniani, wewe ulosema Mungu wangu ni Allah. Ndio maana unaambiwa usifanyeje? Usiogope. Kwa sababu mu'min haogopi. Mu'min haogopi wala hana sababu ya kuogopa. Kwa hiyo usije ukaogopa kifo. Mwenye kuogopa kifo ni yule ambaye hana kitu alichokitanguliza. Abu Hazim aliulizwa siku moja alipoingia mtawala pale Madina. Mtawala alitizama katika mashekhe akauliza, hal min wa'idhin yudhakiruna, yupo shekhe atatupa kidogo mawaidha tukumbushe? Manake innal quluba latasda kama yasdau alhadid, nyoyo zinashika kutu kama chuma. Kwa tunataka mtu kidogo azisugue nyoyo zetu zitoke kutu. Yupo? Watu wakamwambia ndio, yupo shekhe. Anaitwa nani? Abu Hazim. Mbona hajaja kunipokea? Kamuiteni, mwambie amiri anakuita. Akaenda akaitwa. Alipokuja akaulizwa, amiri anamuuliza, lima hadha aljafa, lima hadha aljafa, anamuuliza kwa mshangao, mbona umenikata pande? Mimi ni kiongozi amir, nimekuja Madina, mji wa Bwana Mtume. Maana Bani Umayya capital city yao ilikuwa wapi? Damascus. Ndo utawala wa Bani Umayya, base kubwa ilikuwa pale. Sasa huyu ni mmoja katika watawala wa Bani Umayya. Kwa hiyo alikuwa akija Hajj Maka, mara anakwenda Madina. Akamwambia, lima hadha aljafa, mbona umenikata pande? Shekhe akamwambia, anta lam ta'rifni qabla dhalika wa lam a'rifka qabla hadha, famin aina ya'ti aljafa. Wenye kukatana mapande ni wale wenye kujuana. Mimi na wewe hatujajuana, tutakalaje vipi mapande? Vipi tukatane mapande? Maanake kama tulijuana zamani alafu baadaye tukapoteana, umenitupa, lakini wala hatujawahi kuonana, umenitupa kweli kweli, ndio mwanzo tunaonana. Sasa kukukata pande inakuwaje wakati leo ndo tunaonana, uso wangu na kuona nini? Anamwambia amiri wake. Amiri akamwambia ni kweli. Akamwambia tupe kidogo wao, na maswali nataka nikuulize. Akamwambia salma badala, uliza Sheikh, uliza amiri, uliza. Amiri katika maswali aliuliza, limadha nakrahu almaut, hivi kwa nini sisi tunaogopa kifo wanadamu? Kwa nini tunaogopa kufa? Sheikh akajibu akasema, liannakum amartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, kwa sababu mmeijenga dunia yenu, mmeiharibu akhira yenu. Fakhashitum an takhruju min ad-dunya al-ma'mura ila al-akhirati al-makhruba, kwa hiyo mnachukia msije mkaondoka katika dunia mlioipamba mkenda katika akhira mlioiharibu. Amiri akashangazwa na jibu hili. Ukiona unaogopa kwenda mahali, kwa sababu kule unakokwenda huja.